Hili tuwapigie makofi mazuri. Hivi siwezi kusahau hata kidogo ku appreciate baba yetu kwa sababu ya nafasi hii mara nyingine ya pili, na niseme si jambo la kawaida baba kuketi ahubiriwe na mwana. Haleluya! Kwa hivyo ninasema ni baraka, nasema ni kibali tele kwa Mungu ili kukanyanga madhabahu haya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo baba yetu, nakuombea kwa Mungu uishi milele. Tupigie mke wangu makofi mazuri kwa sababu amefanya vyema kunialika. Haleluya. Nyumba yangu ni nyumba ya ibada. Haleluya. Asifiwe Yesu. Hebu salimia jirani kama 1,000 na uambie karibu katika nyumba ya Bwana. Nasema usalimie kwa tabasamu. Haleluya. Ukiwa umefurahia tuwasalimie kama 1,000, muambie karibu katika nyumba ya Bwana. Ninataka kukuletea neno kwa kifupi. Niko 100% sure ya kwamba watu wengi katika nyumba ya Mungu wanafanya ibada bila kujua sababu ya ibada. Haleluya. Hasa ibada za matoleo. Wengi wanafanya ibada bila kujua wanafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninauliza kibali tu kwa Mungu aniwezeshe tu niingie upande wa sacrifice and covenant to deep. Haleluya. Siku zingine nimekuwa nikiwaahidi nitawaletea hili neno niwafundishe kidogo kuhusu covenant and sacrifice, something about altar in deep. Na umefanikiwa wewe katika nyumba nikikuletea neno hili. Haleluya. Nikisikia imani zinapungua, sina wasiwasi na hiyo. Ni kwa sababu najua hii haipendwi na watu wengi. Haleluya. Jana nikawa namwagia miti ingine ya Apostle Ng'ang'a karibu na nyumba yangu hapo maji. Nikasikia jambo moja daktari akihubiri hapo anasema, yani watu wamekuwa wezi. Kanisa imekuwa ni kama biashara. Anaamini kwamba fungu la kumi unafaa kupatia wale masikini, hufai kutoa kanisani. Na akawa anafundisha hivyo. Akawa anaelezea kuhusu sadaka. Anasema sadaka, ukitoa hiyo sadaka ifai kuliwa na mtumishi wa Mungu ama ifai kutumika kanisani, inafaa ipatie wale ambao hawajiwezi. Nikamsikiza, nikasikia amepambana na msitu, amepambana na msitu, nikasikia amezama kwa kisima. Ninasema na jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Na ni kwa sababu haikuwa zamu yangu kunena na yeye, lakini wewe umefanikiwa. Leo ninazungumza naye kuhusu covenant. Somebody say covenant. Hallelujah. You know, when I'm talking about the covenant, yani covenant ni maagano. Maagano inapatikana mahali kuna sadaka. Haleluya. Sadaka utangulia na maneno inayonenwa katika ile sadaka ndiyo maagano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ile neno imekonda. Haleluya. Ai, bado imekonda sana. Amen. Tusimame na miguu yetu kidogo. Stand on our feet. Let us stand on our feet. Tusimame na miguu yetu kidogo. Naomba ujipigie makofi mazuri kwa sababu ya kusema amen ya nguvu. Hallelujah. Appreciate yourself. Unaweza kukaa. Ukikaa na jirani ambao unaona wakati mwingine amekaa amenuna, ni vyema tu kidogo unamsongea. Ni kwa sababu hujui nini kinamsumbua, anaweza kukuangukisha. Hallelujah. Sacrifice inapotolewa inapelekwa katika madhabahu. Sacrifice hutolewa kwa madhabahu. Haleluya. Na sio madhabahu tu, inatolewa juu ya madhabahu. Haleluya. Na maneno ambayo inanenwa wakati wa kutoa ile sadaka ndio tunaita covenant. Haleluya. Kuna watu katika enzi zetu wanaishi kuteseka ni kwa sababu ya maagano iliyowekwa kwa jamii ama Ya kwamba mimi ninapendezwa na agano, na kama kuna mtu ambaye anaweza badilisha maagano niliyoyaweka mimi na David, anasema ya kwamba aibadilishe mchana na usiku isisimame mahali pake. Haleluya! Hii ndiyo maagano tuliyowekewa na Mungu ya kwamba tutabarikiwa. Wakati Daudi alikuwa ananenewa na Mungu, alipotoa sadaka akaambiwa, katika ufalme wako nitainua kiongozi. Haikuwezekana kutupa kwa Daudi ama Mungu kuondoa agano lake kwa Daudi wakati Daudi alikosea. Haleluya! A covenant favors you even you are in sin. Hapo unaniangalia kama kipindi cha Sora ama inaitwa Sultana. Bwana Yesu apewe sana. Mungu anaapa kwa sababu ya agano aliloliweka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na anajipiga kifua anasema, mimi Mungu ninatii maagano niliyoyaweka, ninayafuatilia maagano niliyoyaweka na mtumishi wa Mungu Daudi. Haleluya. Wacha tuende kwa maandiko, ni kwa sababu ya masaa yetu. Nataka kuhubiri kipindi kidogo alafu mbarikiwe. First Samuel chapter number 7, 8 and 9. Book of Samuel 7, 8 and 9. Hallelujah.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu.
Samueli wa kwanza 7, 8 na 9.
Taanza tena. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Yes.
Mstari wa 9. Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati unapokuwa na maombi katika maisha yako, ama kuna jambo ambalo unaliombea linapokawia, chukua hatua ya kupeleka sadaka. It is called sacrifice. Sio sadaka ya kawaida tunayotoa hapa. Sacrifice ama offering. Haleluya. Offer something to God na uweze kumulia naye atakuitikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimetangulia kusema katika enzi zetu iko watu ambao wanateseka, ambao wamekalia vipawa, ambao wanaenda katika njia ya mateso bila kujua sababu ni nini. Wakati wa kale wale baba zetu waliotangulia walikuwa wanafanya maagano na Mungu, wanaenda kutoa sadaka katika milima. Kwa nini wanatoa katika milima? Milima ndio walifanya kama madhabahu ya kutoa sadaka zao. Sio kwa watu wa Mungu tu kutoa sadaka, hata katika falme za giza wanatoa sadaka ili Mungu wao akawasikize. Haleluya. Mpatie neighbor high five, muulize ulitoa sacrifice lini? First book of Kings. First Kings chapter number 3 verse 3 to 13.
Wafalme wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 3. Sulemani naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufunikiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Amen.
Amen. Ingine utasoma, ninaomba tafadhali tu nifuate kwa ukaribu, na kama una kitabu upate kuandika hii maandiko itakusaidia. Ukifika nyumbani uko and study for yourself. Ni ya muhimu sana. Haleluya. Biblia inasema ikamfikia wakati Suleimani akawa anatamani kurithi uongozi katika Israeli, na yeye akaelewa ya kwamba Mungu wa Israeli anapenda sadaka. Haleluya. Wajua Kiswahili kinanichanganya manake sacrifice inaita sadaka, tunapofika offering inaita sadaka, yani inaita tu sadaka. I'm talking about sacrifice. Haleluya. Wakati Solomon alienda katika mlima, alienda kwa madhabahu ya juu sana. Hiyo inathibitisha kwamba kuna madhabahu aina nyingi. Kuna madhabahu za chini na kuna madhabahu za juu. Haleluya. Kuna madhabahu za kiwango ya kawaida, kuna viwango vya kati na kuna viwango vya juu. Suleimani alipopendezwa na kuingia katika uongozi ama kumrithi baba yake, alichukua sadaka akaenda madhabahu za juu ili kumwomba Mungu ajibu maombi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati Suleimani alipotoa sadaka ile, Mungu akamtokezea akamuuliza ya kwamba itisha kile ambacho ungetaka.
Amen.
Katika sadaka tunakutana na Mungu. Katika sadaka tunakaribiana na Mungu. Katika sadaka Mungu anatukujia. Katika sadaka Mungu anaangalia udhaifu wetu. Katika sadaka there is favor that is coming in our lives. Hallelujah. Katika sadaka, the offering that I'm talking about, the offering that favors somebody even akiwa katika dhambi. Hallelujah. In the book of Hebrews inasema ya kwamba wana wa Israeli pale awali walikuwa wakiona wametenda dhambi, wanaenda kutoa offering kwa Mungu ili wapate kusamehewa. Haleluya. Siku zilizotangulia maishani, offering ilikuwa ya kuunganisha mwanadamu na Mungu mwenyewe. Haleluya. Praise be to the living God. Kabla sijasahau, you are here because of the offering that God gave. You are here because of the offering that He gave because of your salvation. Kuokoka kwako au kuokoka tu kwa sababu umesikia Mungu akihubiriwa, lakini kuna sadaka Mungu alitoa akiwa mbinguni. Akati aliona mwanadamu anateseka, akauliza pale mbele ya malaika na wazee 24 pamoja na Yesu Kristo, akauliza ni nani atakayetuma? Mbingu ikanyamaza. Akauliza mara ya pili, lakini pale pale mbinguni Yesu akasema, niko hapa mimi, nitume. Naomba upunguze tu volume kidogo, lakini uendelee. Haleluya. Yesu alipotumwa, I want to explain to you, or I bring to you closer the word that is talking about the sacrifice. Haleluya. Yesu alipokuja hakutumwa kwako, hakutumwa Afrika, alitumwa kwa wana wa Israeli. Lakini baada ya wana wa Israeli kumkataa, akakuja kwa mataifa, akakuja akateswa, ni kwa ajili ya dhambi zetu. Hivi ndivyo sadaka tunayotoa wakati inakuja kwa madhabahu, inachukua dhambi zetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akaangikwa katika mti wa mauti, lakini katika safari ya kuangikwa kwa mti wa mauti akalia na ndimi akasema raba sabkidhani. Ayayaya, hebu niseme raba sabkidhani. Haleluya. Akauliza, kwa nini Mungu wangu umeniacha? Sababu gani? Yesu anauliza kwa nini Mungu ameniacha? Yesu alipokuja duniani hakutumwa ni kwa ajili ya mataifa, alitumwa kwa taifa moja ambalo ni Israelite.
Haleluya. Wakati alitoka kule, alikuja akaokota dhambi zote za ulimwengu. Mungu akiwa mbinguni katika ile masaa ya mwanawe kumrudia, akaona amekuja amebeba dhambi za dunia yote, naye Mungu ni Mungu anayetaka usafi, akamwondokea. Ndipo Yesu akaishi kwamba nimeondokewa na baba yangu. Akalia kwa sauti akauliza, ni kwa nini baba yangu umeniacha? Kuachwa kwake Yesu, aliachwa ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the book of First Samuel chapter 22 verse number 23. Samuel 22:23.
Tasoma
Soma.
Samueli wa kwanza mlango wa 22 mstari wa 23. Kaa wewe pamoja nami, usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Daudi anaongea na Abiathar. Alikuwa anamwambia nikaribie. Haleluya. Kwa maana anayetafuta roho yako na mimi ndiye atafutaye roho yangu. Lakini mimi niliyotoa sacrifice kwa Mungu, ukikaa karibu na mimi utakuwa salama.
Amen.
Somebody is not getting me right. Daudi alitoa sacrifice kwa Mungu. Sacrifice ya Daudi ikakubalika. Wakati wa vita, wakati wote Daudi anakuwa vitani, ile sacrifice ilikuwa inaongea.
Amen.
Ndipo Abiathar aliposimama kutetea Daudi, naye akawa anatafutwa kuuliwa.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Abiathar akakimbilia Daudi, akamweleza yale anayopitia. Daudi akamwambia ya kwamba kaa karibu na mimi, maana atafutaye roho yako ndiye anatafuta roho yangu. Haleluya. Ikiwa hujatoa sacrifice, unaweza kukaa karibu na mtu aliyetoa sacrifice, maisha yako ikawa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa hujatoa sacrifice, ikiwa hujaelewa maana ya sadaka hii, unaweza kukimbilia kwa mtu ambaye anakaa juu ya sadaka na maisha yako ikakuwa salama, biashara yako ikakuwa salama, dunia yako ikakuwa salama, your destiny ikakuwa salama, hatima yako ikawa salama. Inasema ya kwamba wakati vita vinainuka, inamaanisha kwamba umekaribia hatima yako. Unapokaribia hatima yako, vita vinainuka. Unapokaribia hatima yako, wale ambao wana macho ya kuona ya kwamba umekaribia na hatima yako, wanaanza kusimama kukuzuia. Hapo ndipo tunasema the destiny diverters wanainuka, wanakuelekeza katika mienendo isiyo ya kweli. Haya.
Amen.
Let's go to the word of God. In the book of Second Chronicles chapter number 15, 2 to 9.
Second Chronicles chapter
Chapter number 15, verse number 2 to 9. You should follow me closely. Nifuate kwa ukaribu, itakusaidia. Hallelujah.
Second Chronicles chapter number 15 verse 2. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 15 mstari wa pili. Naye akatoka ili amlaki Asa,
Yes.
akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Yes.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa Juu yao wote wakaao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zao.
Yes.
Ninyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Namba 9.
Number 8 and number 9. Number 8. Na Asa aliposikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika miji iliyoitwa milima ya Efraimu.
Yes.
Akajifanyiza tena madhabahu ya Bwana aliyokuweko mbele ya ukumbi wa Bwana. 9 ndio mwisho.
Amen. Haleluya. Kulikuweko na vita katika mfalme wa Asa, watu ambao aliongoza. Katika miaka yao Mungu aliwafadhaisha, ni kwa sababu ya kuwa walikuwa wameasi na wakamwacha. Haleluya.
Amen.
Ikawa wakati ule Asa akasikia na akakumbuka ya kwamba kuna Mungu ambaye walikuwa wanatolea sadaka. Baada ya vita vilivyokuwa mingi, akakimbia katika madhabahu za juu, akatoa sacrifice kule ili wapate kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee kitabu cha Yeremia, kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 50 na mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 50 mstari wa 5.
Yes.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Simamia hapo. Haleluya. Mungu anamtuma Daudi, anamwambia nikusanyieni watu wangu waliofanya agano na mimi. Nimetangulia kusema agano, tunafanya agano wakati wa kutoa sadaka ama sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akawa amehurumia watu wake, lakini hakuangalia kila mtu. Haleluya. Kuna wakati Mungu anashuka kwa nyumba yake, lakini haangalii kila mtu, anaangalia kwanza wana wa agano. Wana wa agano ni akina nani? Wale waliofanya agano na Mungu mwenyewe. Haleluya. Kama uko na agano na Mungu, kuna wakati na masaa inafika, Mungu anakuja kuangalia wanawake wa agano ama wana wa agano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu anapendezwa na covenant ama agano. Psalms 89 verse number 34.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 89 mstari wa 34.
Yes.
Mimi sitalialifu agano langu,
Haleluya.
sitalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu.
Kinywani mwangu. Haleluya.
Amen.
Hii ni maneno ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Mungu anaapa, anasema sitaihalifu ama sitaigeukia agano niliyofanya kwa kinywa changu. Haleluya. Ninataka tusome hayo maandiko ndio nipate kukuhubiria, nikutane nawe hapo kaanga na maisha yako ibadilike. Haleluya.
Amen.
Ndio tukutane hapo tufanye mambo mawili matatu hapo kwa anga, alafu tukirudi tunakuwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Katika imani yangu ninaishi, ninaamini kwamba ninaishi katika dunia hii na ninaweza kutembelea juu kwa anga. Haleluya. Na wewe sitakuacha, natembea nawe kwa anga. Haleluya.
Amen.
Na kama hapo kwa anga kuna vitu vilikwama, leo tunavikwamua. Sema vikwamuke. Sema ninavikwamua.
Ninakuamua.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana katika hali halisi tumeishi mahali kuna sarakasi, Tumeishi mahali kuna vita mingi, tumeishi mahali kuna kukataliwa, mahali kuna vita, mahali tunatukanwa, mahali tunaachwa, lakini pale kwa anga kule vitu vilivyokwama pale, leo tunaenda kuvikwamua. Sema vikwamuke. Inawezekana ni maneno ilivikwamisha, lakini tunapofika pale kuna nguvu utapokea. Ukifika pale unavibomoa, vinakuamuka. Haleluya!
Amen.
Inawezekana ni kuta za Jeriko zilijengwa mbele yako, unaziangalia, unaogopa vile utakavyovuka, lakini tunapofika kwa anga tunabomoa. Sema tunabomoa.
Tunabomoa katika jina la Yesu.
Shote mayada. Oh my God. Jeremiah chapter number 33 verse number 20 to 21. Oh Jesus.
Yeremia mlango wa 33 mstari wa 21